Endelea kuwa nasi, ni Kivumbi2022 leo tukiangazia ugatuzi. Je, umeleta faida zozote? Wewe binafsi umefaidika kupitia ugatuzi? Huduma ambazo zilistahili kukufikia wewe zimekufikia? Tumeelezwa kwamba kuna takriban huduma 14 ambazo ziligatuliwa, mojawapo ikiwa afya, kuna kilimo, elimu ya chekechea. Nini kingine kiligatuliwa? Kuna barabara.
Barabara, miundo msingi kiasi fulani. Kwa hivyo class D, E, F ya barabara. Pia kuna masuala ya maji pia yamegatuliwa.
Na ni hapo sasa ambapo wengi wamekuwa wakilalama wakisema baadhi ya huduma hizi ziligatuliwa lakini hawajaona faida zake. Ni kana kwamba serikali za kaunti zimeshindwa kusimamia baadhi ya hizi huduma, hususan masuala ya kilimo, masuala ya afya. Je, ni kweli kama serikali za kaunti mmeshindwa kusimamia huduma hizi?
Well, niseme kwa kimombo, a good thing can be made better. Na ndio sababu tuko na uchaguzi, sivyo? Kwa sababu wananchi wenyewe wanafanya scorecard kuangalia serikali hizi za ugatuzi na pia serikali ya kitaifa. Na hiyo ndio demokrasia. Lakini kwangu mimi kama Mkenya, ningekwambia kweli yale nimeyaona kwa ugatuzi tangu mimi nizaliwe sijaona mbeleni. Kwa mfano, na ilisema kwa taarifa yako, ukienda hospitali yetu hapa Nanyuki utakuta dialysis hapo. Dialysis ilikuwa ni mambo kubwa sana ya kila mtu atembee mpaka Nairobi kutafuta dialysis. Sasa hivi ukienda tu kwa hospitali yetu ndogo hapa LHS Ramuria, nakuta kuna theater ya upasuaji. Hayangewezekana pasipokuwa na ugatuzi. Nimesema kwa mfano sasa hivi hapa Laikipia tuna support biashara ndogo ndogo SME zaidi ya 1700. Tunawasupport na hela, tunawasupport na mambo ya soko, tunawasupport na mambo ya kuleta bei ya umeme chini. Hayo yote hayangefanyika pasipokuwa ugatuzi. Tangu niwe gavana, uchumi wangu umeongezea takriban nafasi za ajira 22,000. Hiyo haingewezekana pasipokuwa na ugatuzi. Sisi kwa mfano sasa Laikipia tuna uwezo wa kwenda kwa soko kuchukua hela ya kimaendeleo. Juzi tu mwaka huu tukapata nafasi tuingie kwa soko tuchukue takriban bilioni 1 tunyoroshe barabara za town zetu kama vile Doldol na Karoga na Mugwarak na zingine Kararo. Hayo yote hayangewezekana pasipokuwa na ugatuzi. Lakini kama swala ni kama pengine kuna mambo tunaweza fanya a bit better, mimi ningesema yapo. Kwa mfano, unaona kila saa tunavuta ni kuvute na wenzetu wa serikali kuu, kwa sababu ugawaji wa hela hizi ambazo ni kodi ya hawa wa Kenya, ndugu zetu ndio KRA ni shirika yao. Kwa hivyo unaona kuna vuta ni kuvute ambayo pengine sio lazima iwe pale. Pia kuna mambo kadhaa ya kiugatuzi ambaye ndugu zetu Nairobi bado wameshikilia. Nikupe mfano tu. Katika masuala ya vyakula, counties ndizo ambazo zinatoa leseni kwa yule mtu ako na biashara ya mkahawa ya kuuza chakula kwa binadamu. Na kuna levy hapo ambaye zamani tuliita Catering Levy Fund. Hiyo hela inalingana na hii kutoa leseni kwa yule, kwa sababu sisi ndio tunakagua kama hiyo mkahawa ni nzuri na chakula ni kizuri cha kuuziwa binadamu. Lakini zile hela ambazo hulipwa zote zinaenda Nairobi na wale wamekataa nazo. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa chache ambaye kweli tungetilia mkazo, ugatuzi ungekuwa bora zaidi.
Naam.
But ugatuzi unafanya kazi, na ni kweli kwamba yale mambo ambaye yanafanyika sasa hivi kwa sababu ya ugatuzi hayangewezekana kama hatungekuwa na ugatuzi.
Na Gavana Kahiga, wengi wanajiuliza kwamba tumesikia kauli hii ikitolewa na magavana mara si mara kwamba tumepewa huduma lakini serikali huko Nairobi inazidi kushikilia fedha labda ambazo zingetumika katika kutekeleza. Lakini kwa upande mwingine kuna wale ambao wanasema ndio fedha zinapeanwa katika kaunti, lakini matumizi ya zile pesa ndio tatizo. Mengi yangeafikiwa katika ugatuzi endapo fedha zinazotengewa serikali za kaunti zinatumika jinsi inavyostahili. Kwanza kuna swala la ufisadi na kwamba asilimia kubwa ya fedha mnazopewa zinaenda kuwaajiri Wafanyakazi na kulipa mishahara badala ya kutumika katika kutimiza mahitaji ya mwananchi mashinani. Ni kweli?
Shukran Zubeida, lakini kwanza swali la kwanza. Kimwarer na Arror zilikuwa katika kaunti? Sema la. Jambo la pili, tunapozungumzia na kusema kila mmoja ni kuna corruption, kuna ufisadi pale, nafikiria huo ni wimbo ambao umeimbwa na watu fulani ambao ungetaka ukateremshwa hadi kwenye sehemu za ugatuzi, na ndio kila mmoja wetu akaonekana kama ni mfisadi. Lakini
Kwa hivyo ni kusema kwamba hakuna ufisadi katika kaunti.
nataka tujue hivi, katika taifa hili rais mwenyewe amesema bilioni 2 huibiwa kila siku.
Lakini swali si kwa rais, swali ni kwa serikali za kaunti, kuna ufisadi au la?
Ndio nasema mwanzo bilioni ni 2 kila siku. Serikali za kaunti hazina pesa kama hizo. Kwa mwanzo tuelewe. Jambo la pili, ni vizuri kusema hivi, ingawaje kuna sehemu 10, kuna huduma 14 ambazo zimegatuliwa na katiba, ni bure kuleta ugatuzi katika huduma pasipo kuleta fedha zake.
Lakini gavana, hata kabla useme kuhusu pesa, kidogo tu, kidogo tu naomba.
Ngoja nijibu tafadhali. Subiri, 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 nataka nikujibu tafadhali, nikujibu. Natachukua tu huduma moja ya afya. Mpaka sasa hatujui sababu ya Wizara ya Afya kupewa zaidi ya bilioni 47 kila mwaka, ilhali huduma ya afya imegatuliwa kwenye counties. Jambo hilo sasa tunapokuwa na shida hapa, tunapozungumzia juu ya, ulimsikia mwingine anasema hospitali zetu ziboreshwe, madawa yapatikane, lakini fedha ziko Nairobi. Sasa tunapozungumza, gavana atakuambia serikali kuu imeamua tu kwa sababu ina pesa nyingi, inataka ijenge zahanati 2 katika kila kaunti. Kazi isiyo yake, kazi ambayo haiko katika katiba kulingana nao. Na basi tukiangalia katika sehemu zile zingine 14, utaona tunapozungumzia kwa mfano elimu ya chekechea iligatuliwa ndio, lakini fedha zake hazikugatuliwa, zilibaki na Wizara ya Elimu. Gavana huyu, gavana huyu na mwingine, sharti atafute fedha kati ya zile ndogo alizo nazo ndio aweze kuwaajiri walimu. Hayo ndio matatizo tulio nayo na changamoto ambazo kulingana nami ninafikiria katika uongozi tulio nao sasa hauna kitu kinachoitwa DNA ya kitu kinachoitwa ugatuzi. Itahitaji serikali kuu iwe imeamua mara moja kwamba itafuata katiba na itaweza kuleta ugatuzi jinsi unavyostahili. Ukigatua huduma, sharti fedha zake zifuate.
Na labda basi gavana Muriithi aendeleze katika lile swali ambalo nimeuliza.
Asante.
Ndio tumeona KEMSA pia wakisema kwamba madawa, kuna madeni mengi kutoka serikali za kaunti ambayo hajalipwa. Ndio tumesikia hiyo kauli kusema kwamba serikali kuu imeshikilia pesa ambazo zinaenda katika kaunti. Lakini swala ambalo nataka lifafanuliwe kwa mwananchi sasa hivi, pesa mnazotumiwa, pesa ambazo mnatengewa zinatumika jinsi ambavyo inastahili? Tumeona orodha kubwa sana ya magavana ambao wanatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha, wale ambao hawajawajibikia fedha wanazopewa katika kaunti. Je, hilo linafanyika au la?
Mwanzo nianze hivi. Shirika la KEMSA ni shirika ya serikali kuu. Hivi majuzi uliona stories zilizokuwa pale, zingine ati mimi nilikuwa natembea tu pale nje kwa mlango nikaitwa nikapata ati contract ya milioni 200. Dunia gani hiyo jameni? NYS ni shirika ya serikali kuu. Ikiwa kweli wataka tuzungumzie mambo ya ufisadi, huwezi ukasema ati ufisadi uko katika serikali za ugatuzi. Ufisadi uko ndio katika Kenya hii, na kweli tunahitaji sisi zote tuwe committed kupigana na ufisadi. Nikuulize hivi, nyinyi kama sekta ya private, mishahara yenu si public. Mishahara yetu sisi kama watu wa umma ni public. Kila mtu anajua MP analipwa pesa ngapi, MC analipwa ngapi, gavana analipwa ngapi. Wewe utajiuliza swali, huyu gavana ako na milioni 2, milioni 3 kila weekend ya kutumia, itakuwa ametoa wapi kweli? Haiwezi kuwa inatoka kwa mshahara wake. Lakini hiyo ni yetu sisi wote wa Kenya tu Tuwajibike. Manake sisi pia wale wafisadi wakiingia katika makanisa zetu ndio watapata nafasi pale mbele kwa bishop, kwa sababu yeye amekuja na milioni. Wewe Zubeda na mimi tukileta shilingi 10,000 tuna pale nyuma. Lakini katika swala la jinsi ya kuimarisha huduma kwa wananchi, katika swala ya kama kwamba hela, na niseme si hela ya kupewa, hebu tuelewaneni jameni, kikatiba hii ni hela yako wewe Mkenya, umelipa kodi, alafu katiba yasema 15%, a minimum ya 15% igawe irudishwe kwa serikali za ugatuzi.
Ni gavana, kwa heshima kubwa nasikiza kile ambacho mnakisema, kwa sababu mmesema kwamba kuwa na ugatuzi ilikuwa ni kusudi ama hitaji la mwananchi.
Nikimalizia. Aha.
Alisema tunataka ugatuzi, na huyu mwananchi ndiye anauliza, ndio mnatuambia hili na hili limefanyika, tunakubali na tunafurahia kile ambacho kinafanyika, lakini laiti hakungekuwa na ufisadi, laiti kungekuwa na matumizi mazuri ya hizi pesa ambazo zinatengewa kaunti, mambo yangekuwa bora.
Naam.
Kwa sababu inafaa vipi kwamba zaidi ya nusu ya mapato ambayo yapo yanaenda katika mishahara? Mbona tusipunguze labda idadi ya wafanyakazi na hizo pesa zitengewe huduma zaidi kuimarisha?
Mwanzo katika sheria, na tunasema fiscal responsibility principles, yaani masharti ambaye sisi kama magavana wanaoendesha county tuna katiba ama na sheria inatuelekeza kwamba proportion ya mishahara isizidi 35% katika bajeti yako, hela zisizidi 35%. Na umeona counties wakifanya mambo ambayo hayajaonekana Kenya hii kama retrenchment, yaani kusema okay, tuko na wafanyikazi zaidi ya vile hela zetu zinaruhusu, na unatuona kwamba tunatembea na kusema okay, tufanye audit tuone ni akina, alafu na wanaenda nyumbani. Kwa hivyo sitaki nikiseme hapa ati ni 100%. Mimi nimesema a good thing can be made better. However, we should not throw the child with the bathwater.
Naam.
Devolution is an amazing thing for Kenya. Let us build on it. Let us make it more successful.
Na nataka tutakuwa tukipokea maswali, lakini tunapoingia katika kupokea maswali, Bahaja anatangamana na wale tuko nao hapa. Ndio umetuambia kumekuwa na retrenchment, kuna wale wamesimamishwa kazi, kuna pesa ambazo zimepatikana, lakini nadhani sitakuwa nikikosea, kila mwezi ama baada ya miezi miwili tunasikia migomo kwamba wale contractors mishahara, malipo yao yamecheleweshwa, wafanyakazi mishahara yao imecheleweshwa. Basi endapo kuna pesa zinawekwa vizuri, bajeti inapigwa vizuri katika kaunti, mbona basi hayo yanafanyika?
Nitakujibu swali hilo. Niseme kwanza, sasa tulipo tuko katika mwezi wa 3 wa mwaka huu. Imesalia miezi mitatu tu tufunge mwaka wa kiserikali.
In fact, tuko mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 ndio tushaanza.
Tushaanza.
Ningetaka nikufahamishe hivi, fedha ambazo tunastahili kuwa tumepokea kutoka kwa serikali kuu kwa mwaka mzima ni bilioni 370. Kwa sasa tumesalia miezi mitatu, lakini kaunti zimepokea bilioni 154. Ningetaka ufanye hesabu hizo. Hizo ni angalau hata si nusu ya zile fedha tunastahili kupata. Kazi zimekuwa zikiendelea, mishahara yastahili kulipwa, lakini fedha za mwisho ambazo kaunti zimepata waona bado zimebaki na waziri kule katika wizara ya fedha. Changamoto kuu tulionayo ni kwamba serikali inapopata pesa na kodi na kila kitu haifuati sheria. Sheria imeandikwa ya kusema kwamba kila tarehe 15 au mbele fedha za mwezi uliopita ziwe zimetumwa katika counties. Sasa tutakosaje kuwa na madeni kama hatuna pesa? Tutakosaje kuwa na migomo kama wafanyikazi hawalipwi? Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu ukimlipa mfanyikazi basi utakosa kumlipa mwenye kandarasi, ama ukimlipa mwenye kandarasi utakosa kumlipa, kwa sababu zile fedha ni zile zile.
Jambo la pili ambalo ningetaka niseme, ambalo umeliguzia sana kuhusiana na ufisadi, ndiyo tumeona kati yetu magavana kuna mmoja au wawili ambao pengine wamejipata katika shida na wako kotini. Hao ni Wakenya pia, lakini hatuwezi tukasema kwamba kila gavana katika sehemu za ugatuzi 47 wote wana ufisadi. Jinsi tunavyoweza, hatuwezi tukasema kila mmoja Kenya ni mfisadi.
Naam.
Basi ni sharti tena tujiulize swali hili, Zubeida. Tuko katika mwaka wa 9 tukielekea wa 10 wa ugatuzi. Angalau tunastahili tuwe tunawapigia makofi wale viongozi ambao wameweza siku ya leo kusema kwamba angalau tuna ugatuzi. Shida tulio nayo wa Kenya ni kwamba tunaangalia pengine nchi kama Umarekani ambao wamekuwa miaka 100 katika ugatuzi. Sisi tuko miaka 9 tu, bado tunang'ang'ana, bado tuna shida zile ambazo, kwa mfano ndugu Muriithi yuko hapa, yeye ana bahati hakuwa katika capital city ya Rift Valley. Mimi nilikuwa capital city ya Nyeri County na Nyeri na Central Province. Wafanyikazi wote hawakupelekwa Nairobi, wako Nyeri angalau. Sasa tayari tukiangalia nina zaidi ya 4,000. Bado ninahitajika kama gavana wa Nyeri ni ajiri walimu 800, na bado tunaendelea. Bado kuna kipengee kile ambacho chasema nisipitishe idadi ya 35%. Nitafanyaje?
Shikilia hapo. Bahaji, namuona upande wa pili na maswali kemkem kutoka kwa wale ambao tuko nao hapa ukumbini. Bahaji?
Niko upande huu wa mashariki. Ni ule wakati wa uliza ujibiwe, na tunao magavana wetu pale ngangari wawili, ukitoa swali wanakujibu. Haya, tunataka tusikie sasa wanafunzi hawa maswali yao. Tuanze na huyu hapa, hajapata nafasi. Haya, simama, ndio jina lako alafu swali lako.
Majina yangu ni Kitumbu Kamau, nimetoka kaunti ya Laikipia. Na swali langu linamwendea gavana wangu Ndiritu Muriithi. Pale Laikipia watu wengi, asilimia kubwa ya watu pale ni wakulima ama wafugaji. Unapata kwamba wakati mwingi ni pale ambapo unapata mkulima anatoa mazao yake, lakini hamna soko kwa sababu unapata wakulima wa nchi zingine wanaweza kuleta mazao yao hapa, na tunatarajia kwamba wakulima wetu wanafaa kupata faida.
Swali.
Swali langu ni je, serikali ya county ina mikakati ipi ya ku make sure that the Kenyan farmer is able to compete with a Ugandan or a Tanzanian farmer mwenye cost of production huko iko chini na the tax huko iko chini, na wataweza kushindana ama ina mikakati ipi haswa?
Tuchukue swali lingine ama tulijibiwe? Kwa hivyo Kamau wa kwanza, tupate dada sasa. Haya.
Hamjambo, kwa jina naitwa Grace Njoki. Mimi ni daktari, mimi nitaangazia sekta ya madaktari. Hivi pale ukienda pale hospitali utapata kazi ni mingi sana, ila unapata mshahara ina delay. There is delays in salary and there's delays in placements of maybe attaches. Like for us, you'll be going for attachments in like a few months to come, but you get there are delays in attachments and again there are delays in payments for those interns. So my question is, is the problem with the top government or the county government?
Jina umesema?
Grace Njoki, Vice President Kimathi.
Haya. Grace, swali lake limefika. Swali la tatu.
Jina langu ni Ambenge Francis Odero. I'm a finalist here. My question goes to my governor, Mutahi Kahiga. Umeongelelea story ya the soil was poisoned by the previous government. So my question is, what are the measures that you have put in place so that to unpoison the soil that was poisoned here in Nyeri? Because as you can see here in the court, we have a GIS specialist, we have the geomatics engineering and the geology. Have you come to the university and say that I need people that will map the Nyeri County soils and do measures to curb the soil poison that was done by the previous government?
Tuzuie hayo. Haya.
Haya, mjomba, na wewe toa kilio chako.
Okay, kwa majina ni Nyongesa Collins. My question goes to both governors. You as governors, what measures are you taking to ensure that the rate of devolution in 47 counties in Kenya are equal? And how do you advise this governor who is not ensuring that devolution in his or her own county is equal to yours? In your council, what do you discuss in matters concerning devolution? Thank you.
Haya, upande huu. Haya, wewe uliza.
Yes, my name is Momo John, and my question goes to the Nyeri Governor, Mutahi Kahiga. First, I want to congratulate you because of the facility that you've kept in Naro Moru for the health care facility. So my question goes to you that lastly, we have seen you have held a lounge, or that now you are in UDA, and now you want to seek re-election again. What are you going to tell the common mwananchi or the hustlers that you are going to help them and lift them what you have not done now that you will do it again? Thank you.
Tuzuie. Haya.
Wajibu alafu kisha tarudi. Kwanza swali la kwanza ambalo liliulizwa na Kamau, alikuuliza wewe gavana wa Laikipia, kwa sababu eneo hilo lina wafugaji, wakulima wanafanya kilimo katika eneo hilo, lakini inakuwa kwamba wakulima wanapokuza mimea yao hakuna soko. Vile vile tuliangazia swala hili jana kwamba kuna ushindani katika sekta ya kilimo. Endapo uzalishaji hapa nchini Kenya gharama ni ya juu, tutawezaje kushindana na mataifa ambayo ni jirani? Ujibu hilo kisha tunapoingia mapumzikoni.
Okay, naam. Asante sana Bwana Kamau kwa swali lako. Mwanzo kabisa mimi fikra yangu ni kwamba mapato yetu ama products ambazo tunatoa kwa agriculture should actually be inputs into processing. Repeat, what we are growing should be inputs for processing. Wafugaji kwa mfano, ndio kondoo, ng'ombe tunauza zinaenda zikawa nyama, okay, and then zinaacha hides and skins. First of all, hizo nyama, the shelf life ya fresh meat ni kama siku 3 hivi. But if you process it to corned beef, to rokori, to dried beef, it can stay 2-3 years. So my view is it should be input into something we are processing. The hide and the skin, we should be making the leather and making the shoes that we are wearing. Right now, that hide makes its way to China.
Tumia Kiswahili gavana.
Yeah? Inaenda mpaka China, samahani. Inaenda mpaka Uchina, kule ikatengeneza viatu. Alafu viatu zinaenda Europe, mzungu anavalia miezi 2, miezi 6, zinarudi, tunaenda tunanunua pale soko Shaka ama Nanyuki ama Nyahururu ikiwa viatu ya mtumba. So my own view is ni kwamba input ama zile tunakuza tunazitumia kufanya processing, kufanya manufacturing. Pia sisi wenyewe katika mapato ya mkulima, umeuliza kwamba kwa mfano mayai yanatoka Uganda yanafika hapa yakiwa bei ya chini kuliko mayai ya Kenya. Kwa nini? Kwa sababu vyakula vya kuku huko nchini Uganda iko chini bei ukilinganisha na Kenya. Kwa nini? Kwa sababu tunanunua wheat, yani ngano kutoka nchi za nje kama vile huko Ukraine. Ndio unaona sasa hivi bei ya unga ya chapo na nini imeenda juu takriban 20%.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningependekeza kwamba duties ambazo zinawekwa katika vitu kama ngano ambazo tunazitumia kutengeneza chakula ya ng'ombe na ya mifugo iondolewe.
Na shikilia hapo. Shikilia hapo kwa sababu sijui kama umejibu swali lake, lakini tutarudi uweze kulifafanua vizuri. Tutakuwa vipi tunashindana na mataifa mengine endapo gharama ya uzalishaji humu nchini Kenya ni kubwa? Value addition, je, wakulima wamehamasishwa ya kutosha wajue ni nini ambacho wanaweza kutengeneza? Sio kwamba ile ngozi iende China ikatengeneze viatu, mbona tusitengeneze hapa Kenya? Tunaingia madukani, tunarudi muda usio kwa mrefu.